Unapata muda mzuri wa kumnyonyesha na nini,
Yani sana. Yaani hamna kitu anachokosa.
ndo maana basi napata usingizi mzuri. Rosa, mimi ningependa tuzungumzie issue ya afya ya akili kwa vijana.
Ndio.
Mental health imekuwa ni kipengele sana. Juzi kati naona ulishare baadhi ya vitu vyako ukilalama mtandaoni, ukarelease na ngoma.
Ndio. Yes.
Watu kidogo, baadhi ya watu hawakuichukulia serious, wakaona promotion tu za wasanii, ingawa wewe mwenyewe ulikuwa unajua nini unapitia ama kitu
Yeah.
Ndio.
gani kilitokea kwenye maisha yako. Lakini si wewe tu, hata mastaa wengi wanapatwa na vitu vingi sana kwenye maisha yao, ni vile tu wanashindwa kusema ama kuweka wazi.
Of course.
Mimi nataka utupe unachokiona mtaani kwa vijana, hasa kwa mastaa wenzako, kuhusu ishu ya afya ya akili. Iko vipi? Ule userious wake unahitajika kiasi gani? Ama ndo hivyo tukiona tunachukulia wapo kwenye shughuli zao mastaa bana.
Kwanza kabisa afya ya akili ni kitu ambacho kinachukuliwa poa sana kwenye jamii yetu, na ni kitu kinachosikitisha sana kwa sababu akili, wote tumepewa akili na akili ndio ina control kila kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo mtu yeyote, na hii nasema kwamba yani ni yeyote ambaye ukipitia kitu fulani kikakuchanganya kidogo, kinaweza kikakuletea stress, kikakuletea depression au msongo wa mawazo, na kile kitu kikifanya kikiwa na athari hii inaweza ikapelekea hata vitu vingine kwenye maisha yako visiende sawa. Na hiki ni kitu ambacho kipo kwa maisha ya kila mwanadamu, kwa sababu wote tumeumbwa na tumepewa akili. So kwa nini watu wanachukulia poa sana, au kwa nini kuna kasumba ambayo inaizunguka afya ya akili? Kwa sababu kwetu wa Afrika ukimwambia mtu kuna kitu kimenichanga, we kaza. Kwanza wanaume, kaza bwana, we mwanaume bwana, pambana, kaza bwana, unaelewa?
Wanaume ndo wanaathirika zaidi. Yeah.
Ndio.
Na nadhani ndio kitu ambacho kiliwashock watu wengi Rosa Ree kuja kusema da, mi siko fine, sijisikii kama niko fine, kwa sababu wamezoea one time for the, unajua yani kila siku unakaza, lakini kifua hiki kinaweza kikabeba vitu vingi, lakini kuna sehemu unafika unasema mbona kama inanielemea, unaelewa?
Yeah. Yeah. Ndio. Mko amekaza, yeah. Ndio. Yeah.
Na for me nilivyokuwa mama nimeingia kwenye dunia nyingine, na kitu kimoja ambacho hasasa kwa kina mama hakizungumziwagi kabisa ni kitu kinaitwa postpartum depression.
Yes.
Postpartum depression ni kitu kipya sana kwenye jamii yetu, lakini ni kitu ambacho kipo na kila mwanamke anapitia, lakini of course kuna statistics na vitu kama hivyo, lakini mimi nimefahamu kwamba kila mwanamke anapitia, ila ile intensity au ule uzito wa yule amepitia hivi, yule amepitia hivi ndio natofautiana.
Inakuwa katika kipindi cha ujauzito.
No.
Okay.
Baada, postpartum ni baada.
Okay. Ah, post, okay.
Kwa hiyo ni seme, sina uhakika inaitwaje kwa Kiswahili, lakini ni ule msongo wa mawazo unaotokana na unaopatikana baada ya kujifungua.
Kujifungua.
Na ni kitu ambacho kina happen, kinatokea hata mtoto wako akiwa mkubwa. Yaani utasikia mtu ana postpartum depression, mtoto ana miaka 15, kwa sababu no.
Hiyo ikiwa ni mtoto wa kwanza ama kila uzazi.
Yaani ukijifungua tu, unajua kwenye maandiko tumeambiwa tutazaa kwa uchungu.
Inakuja tofauti.
Tukahisi kama kuzaa kwa uchungu ni leba. Kuzaa kwa uchungu ni endelevu. Yaani ni endelevu kwa sababu kuna ile stress ya kwamba kwanza mwili wako umepitia shock. Unatoka pale hospitali hakuna maziwa sometime. Inabidi umnyonyeshe mtoto, hawezi kutumia vitu vingine, unaelewa? Unashangaa unakuta mtoto wako labda yuko dehydrated, unaelewa? Kuna vitu vingi hauvifahamu.
Yeah.
Ukitoka hapo, for me sasa, kwa upande wangu mimi, we ni msanii, umenenepa, unapungua lini, mbona umekuwa hivyo, watu wanaanza kukutukana, umeona, unashangaa hizi michirizi naifanyaje?
Yeah.
Unaona, at the same time baba hana mpango na wewe, kwa hiyo inabidi uende kazini, unaelewa?
No.
But at the same time inabidi umpende yule mtoto na umfundishe upendo ni nini, na umfundishe kupenda jamii, unaelewa, na umfundishe maadili. Umeona, ukitoka nje pale, yani kuna stress nyingi ambazo
Zimezunguka uzazi.
zinazunguka uzazi.
Yeah.
Na Ni kitu ambacho inabidi tu raise awareness au tuwajuze, tuijuze jamii. Tukiondoa hii kasumba ambayo inazunguka mental health, itakuwa ni rahisi hata sisi wenyewe kusema kuna kitu fulani, na tusidhihakiane, tusichekane, tusishangae tu kwamba watu wanaenda kwenye wanaenda sehemu wanajirusha tu kwenye jengo, unaelewa?
Magoro, naam.
Kwa sababu huyo mtu inawezekana jana alikuwa anacheka na mtu, umeona, lakini anashindwa kumwambia, anaona huyu atanionaje nikimwambia kwamba siko sawa. Mwisho wa siku tunamuona tu kwenye magazeti, hayupo tena.
Noma sana.
So inabidi tuondoe kabisa hiyo kasumba inayozunguka afya ya akili. Na mimi niko hapa kwa ajili hiyo. Watu wamenisema mambo
Safi
Nice one.
mengi, wakasema, wengine wanasema Rosa madawa ya kulevya, wengine wamesema nimerogwa, wengine wamesema naokota makopo.
kabisa. Yeah.
It's okay, lakini at the end of the day hata hao watu ambao walikuwa wananisema hivyo na waona na hao wana uhitaji wa hicho kitu.
Okay, wakati umeshare na sisi kwenye mitandao kusema kile unachopitia, ile hali ilikusaidia kwa kiasi gani ku speak out, kuweka wazi watu wajue?
Yes. Yeah. Yes. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati sana kwa watu wote ambao walinionyesha upendo. Nilipata upendo mkubwa sana kwa watu wengi sana. Na mpaka nilikuwa niko nyumbani sometime nikiangalia natokwa na machozi nasema kweli Mungu alijua nahitaji maombi ya kiasi kikubwa hivi, kwa sababu ni kama naweza nikasema yani ni Tanzania nzima, hata Kenya, Nigeria, Uganda, watu walikuwa wananiombea, Rosa, we're praying for you, tunakuombea hivi na hivi, tuko na wewe. Kwa hiyo ile ilinipa moyo sana na kunionyesha kwamba okay, kweli kumbe natakiwa niendelee kupush na naona kwamba watu wamenipa moyo na maneno mazuri. So ile ilinipa moyo sana. Lakini pia nikakaa nikasema okay, mimi nina hiyo platform ya kuweza kuzungumza kitu ambacho nakipitia. Mimi naweza kupata maneno mawili matatu kutoka kwa watu. Je, yule ambaye yupo mtaani hana hicho kitu? Hana ile Instagram, hana maybe jina, hana marafiki, hana ndugu, kwa sababu pia mi ndugu zangu na familia yangu imekuwa karibu sana na mimi. Hata kabla sijatoka kuambia watu. Familia yangu ilikuwa inanisupport na inanipa ile backbone, kama ndio kama uti wa mgongo kwangu, umeona. Kwa hiyo yule ambaye yupo mtaani na hana hicho kitu, je, anaishije?
Anaathirika zaidi.
Anaathirika zaidi. Kwa hiyo nikasema mimi basi nitakuwa sauti ya huyo mtu. Mimi ninataka kujitoa kwa ajili ya mtu yule ambaye yuko hana, hajui amuendee nani. Na ndio maana baadaye, siku chache baadaye nikasema, you know what Rosa, piga moyo konde, waambie watu unapitia nini, hata kama ni kupitia ngoma, kwa sababu